Kawaumba. Hadha baini wa baina abdi wa liabdi ma saala, na vile vile kwa ajili ya mja wangu yale yote aliyoyaomba atayapata. Fa idha qala, atakaposema mja ihdina sirata almustaqim, sasa ni dua anaomba mwenye kuswali kujiombea yeye na wenziwe Waislamu wote. Ndio maana ikaja tamko la ihdina kwa tamko la jamu, tuongoze sisi, na haikuja ihdini niongoze mimi. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze sisi katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina, njia ile ambayo wameifata watu ambao an'amta alaihim, wewe Mwenyezi Mungu umeneemesha juu yao. Ghairi almaghdubi, hao ni katika manabii. Alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi, siyo njia walioifata wale walioghadhibikiwa. Hawa ni Mayahudi wameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu wameikataa haki kwa kuijua. Alaihim, juu yao, wala dhalina, wala sisi usitupeleke katika njia ile ambayo wameifata wapotevu kwa kufata vichogo vya watu bila ya kujua nini watu wanafanya. Na hawa ni Manasara na mfano wa watu hao wamewafuata Mayahudi hivi hivi tu kibubusa bila ya kufikiria nini wanaambiwa, wamekokotwa hivyo hivyo tu basi. Wakaambiwa nenda kwa padri ukaungame makosa yako, anakwenda kwa padri, hajiulizi kwamba huyu binadamu kama mimi anakwenda chooni huyu hushikwa na njaa huyu, na ikimshika njaa lazima ale, atakufa huyu kama mimi. Halafu huyu anaumwa na halafu iko siku ataondoka duniani huyu. Mapadri wangapi na wajua chakufa mimi vipi? Halafu ananiambia nenda nikaungame madhambi yangu mimi nikamtajia yeye kwamba nisamehe yeye. Angejiuliza kidogo tu maswala hapa angepata jawabu. Na Mwenyezi Mungu anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anaosamehe madhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa adhalina ni wale ambao wamefuata watu bila ya kutumia ilmu. Mwenyezi Mungu hataikubali dharura siku ya Kiyama ikitolewa kwamba mimi lakini nilikuwa sijui, hakubali Mwenyezi Mungu. Nafasi ya kujua ilikuwa kubwa, alipewa mja akaishi muda wa miaka mrefu. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum nadhir, je, hatuja kupeni nyinyi umri ambao ulitosha kukumbuka atakaye kukumbuka. Wajaakum nadhir, na alikujieni muonyaji. Fadhuku, basi leo onjeni adhabu hiyo. Ma lidhalimina min nasir, min ansar au min nasir, au kama qala subhanahu wa ta'ala, hakuna kwa ajili ya madhalim wa kuwanusuru wakati huo. Sasa atapomaliza mja kuyasema maneno hayo mpaka wala dhalina, qala, hapo Mwenyezi Mungu husema hadha liabdi, haya ni kwa ajili ya mja wangu, wa liabdi ma saala, na kwa ajili ya mja wangu ni kuyapata tu yale yote ambayo ameyaomba. Nini maana ya kutia maneno haya Albani nani Said Sabiq akayaleta hapa kulinganisha kule anakotoka, kwamba ingawa swala ikitokezewa na mshughuliko wa moyo huwa bado iko sahihi, isipokuwa mtu thawabu zake anazitupa anapokwenda kwenye mawazo mengine. Lakini sasa anapotaka Said Sabiq kuwaleta watu kwamba wapiganie kupata thawabu nyingi, kwamba hudhurishe nyoyo zao pale. Na maana ya kusema hivi, ajijue tu mtu anaposwali anazungumza na Mola wake ana kwa ana, kuna majibizano pale baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake, we unasema na unajibiwa. Sasa ukiyatambua hayo ndo itakusogeza mpaka uwe na khushui na akili yako kwa muda mrefu yuko pale, kwa sababu unakijua nini unakisema kumwambia Mola wako, na katika jawabu unajua hapa mimi najibiwa nini. Ukiyajua hayo utakuwa na heshima nyingine kwenye ibada. Usipoyajua haya, ina maana ndo Mwenyezi Mungu cheo chake ukijui, sasa ndo utakuwa unafanya ibada kwa kuondoa njiani, na huna unamuondoa njiani bwana, unajiondoa njiani wewe mwenyewe. Ile ibada ni kwa ajili yako, ibada unaitegemea, ibada unatumainia kwamba ikakusaidie. Sasa wewe ushaamua kuondoa njiani, basi ibada nayo vile vile itakutupa mkono. Baada ya kumaliza makruhati sala, mubahati sala, mambo yanayojuzu katika swala, sehemu sasa inayofuatia ni makruhatu sala, mambo yachukizayo katika swala. Kutoka pale katika rawa Abu Daudi kwa ile hadithi ya kwamba man tawaddaa fa ahsana wudhuahu, mpaka kufikia hapa Albani hakukuwa na lolote la ziada au kupunguza. Ina maana hayo ameyasahihisha kwamba moja kwa moja yamepita, ni sahihi. Sasa sehemu inayofuatia makruhatu sala, mambo yachukizayo katika swala. Sasa anasema Said Sabiq, yukrahu lilmusalli, Panachukizwa kwa mwenye kuswali an yatruka sunnatan, kuiwacha sunna yoyote ile. Ni kitu ambacho kipendezi. Ukijua tu kwamba hapa Mtume anafanya hivi, kilete kitu kile, kitakusaidia kupamba sala yako na itakusaidia kuwepo hadhir katika sala yako. Unajua kwamba hapa Mtume alikuwa mikono yake anaifanya hivi, hapa Mtume alikuwa anafanya hivi. Basi kwa hivyo ukijua mwendo wa Mtume usiwache chochote. Usiokona hichi si lazim, si ni sunna tu, jambo lichukizalo. Na asili ya kitu kuitwa karaha, kwa nini kinachukiza? Asili yake ni haramu, huko nyuma kinakotoka, ndio maana ikawa kinachukiza, kipendezi. Na usipendelee kufanya ibada halafu ukaleta mambo ya kuchukiza na ibada, usipendelee hilo. Usio kusema kwamba haidhuru hichi kitu makruhu tu. Makruhu si tu jambo kuambiwa kwamba halipendezi, lachukiza, ujue ni baya, ndo likachukiza. Kuacha sunna ya Mtume ni vibaya, unachukiza. Kaletwa kwa ajili yako wewe kukufundisha. Sasa unakuwa kama mpuuza, hukumjali vile, hukutilia maanani aliyokuja nayo. Na mapenzi yako yote kumpenda Mtume wa Mungu yanasadikishwa na kumfuata namna gani unamfuata yeye. Hapa itakuwa kweli unampenda na umemkubali, umemwamini. Lakini ukianza kumpuuza puuza katika mambo ambayo kaja nayo kakufundisha, hapa ina maana ya kwamba imani yenyewe ya kumwamini Mtume iko katika pahala pembamba kabisa, na mapenzi yenyewe ya kumpenda Mtume kama yapo ni kidogo au pengine hakuna kabisa, na ndiyo maana ukafanya hivyo. Kwa hivyo yukrahu lilmusalli, panachukizwa kwa mwenye kuswali an yatruka sunnatan, kuiwacha sunna yoyote, min sunani sala, katika sunna za swala, almutaqaddimu dhikruha, ambazo zimetangulia kutajwa huko nyuma tunakotoka. Min sunani sala, tumetoka nyuma huko, kitabu kifungue katika jina sunani sala, utakuta sunna sala zote tumezitaja kule. Wayukrahu lahu aidan, na panachukizwa kwa mwenye kuswali vile vile, ma yaati, haya mambo ambayo yafuatayo vile vile yamechukizwa kwake kuyafanya. Wayukrahu lahu aidan, na pamechukizwa vile vile kwa mwenye kuswali, inachukizwa ma yaati, haya mambo yafuatayo. Alifun au alawwal, la mwanzo, alabathu, ni kuchezea chezea, bithaubihi, kwa nguo yake, au biyadaihi, au kwa mikono yake miwili, au bibadanihi, au kwa mwili wake, sio biyadaihi. Alabathu ni kufanya mchezo katika swali mtu, bithaubihi, kwenye nguo yake pale. Maana shetani khunza anafanya kazi kubwa kweli huyo. Mara anakwambia ukirukuu pale, tizama pasi ilivyokaa kwenye suruali yako au kanzu yako namna gani. Badili ya kupatizama utaposujudu, basi kichwa kinakuwa kama ng'ombe aliyotiwa shemere, chaangalia nyuma kwenye miguu au nyuma kabisa unakotoka huko. Ukishayaona hayo, basi upesi upesi jirekebishe, hupo katika swala na sunna umeitupa. Sunna ya swala ni kuyatupa macho yako pahala utaposujudu, usiyaondoshe, jitahidi mpaka sala imalizike. Hii itakusaidia kwa shabaha yako ile, itakusaidia shetani huyu khunzub asikuchezee, asikuweze. Kwa hivyo inakujia wakati mwingine pale kuanza kuchezea chezea nguo, mara kifungo, mara kitu gani. Ama kama ni kifungo nataka utupu, itabidi kifunge, sio uendelee hivi tu. Kama unahisi kwamba nguo imekaa vibaya, inaanza kuteremka, itavuka sasa hivi nitaka utupu, basi haiwezekani ukae utupu mbele ya Mola wako, itabidi pale ushughulike nayo kuizuia. Funge vizuri, na kama ni zipo ifunge, kama kifungo kifunge, kama nguo imekaa vibaya ifunge, lakini isiwe ni kwa ajili ya kufanya mchezo kila mara kila mara. Na hivi ndivyo anavyowachezea shetani watu. Utaona mtu tokea anaanza takbira kuhirimia, anachezea nguo yake na kuchezea nguo yake mpaka swala inamalizika. Kwa nini ukaniachia mpaka nikaondoka pale? Sasa niko katika ndoto nyingine mimi.
Ungeniwahi pale pale nilipo, ndo uzuri wake. Anasema nini hukumu ya ambaye hakusoma Suratul Fatiha na ikawa akamfuata imam, kitu kama hivi. Ungeniwahi pale pale katika maudhui ya Al-Fatiha. Sasa niko pala pengine mimi. Hata hivyo, haya ni masala ikhtilafi, mambo yaliyotofautiwa na wanavyuoni. Na kusaidia kidogo tu, wako waliosema miongoni mwao Albani huyu, lakini baadaye akaja akajirudi. Wako waliosema ya kwamba qiraa ya imamu ndo qiraa ya maamuma, akisoma imamu ndo amesoma maamuma. Kwa hivyo madamu imamu wako yuko mbele, wako waliosema ya kwamba akisoma imamu Fatiha na wewe unakuwa tena Fatiha yako kachukua imamu. Wako waliosema hivyo kwa kutegemea na kauli isemayo Mtume alipowakataza watu msisome chochote, lakini wameacha katika hadithi Mtume alivusha ila isipokuwa kitu fulani, na wanakwenda kwenye aya ya Qur'ani isemayo wa idha quria alqur'anu, na isomwapo Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu, basi isikilizeni na mnyamaze kimya, la'allakum turhamuna, ili mpate kurehemewa. Hayo ndiyo mategemeo ya wale waliochukulia kwamba akisoma imam ndio kiraa ya maamuma, ya kwamba wamechukulia hichi kitu kinawahusu wote kwa pamoja. Lakini ilikuja hadithi ya Ubada ibn Samit. Hadithi ya Ubada ibn Samit inasema tuliswali siku moja, Mtume akababaika kwenye swala kwa kuwa watu walikuwa wakisoma soma huku nyuma. Alipoimaliza akatuuliza, nadhani mlikuwa mkisoma kitu nyuma nyuma, nasikia sikia sauti sauti, ndio maana nikababaika mimi. La'allakum taqrauna khalfa imamikum, huenda nyinyi huwa mnasoma kitu nyuma imamu wenu. Anasema qulna na'am, tukamwambia ndio tunasoma. Yaani wakisoma Qur'ani nyingine baada ya alhamdu, Mtume akisoma anamfatafata katika sura ambayo wanaifahamu na wao. Mtume akababaika. Mtume akamwambia fala tafalu, msifanye hivyo ila isipokuwa Suratul Fatiha. Kisha akasema fa innahu, kwa sababu la salata, hakuna swala liman lam yaqra biha, kwa asoisoma sura hiyo. Kwa hivyo masala, lakini uwejue kwamba ni masala ikhtilafu. Sisi watu wadogo wadogo hatuna nafasi ya kuenda kumsema fulani kwamba kakosea, fulani kapata. Patizame pahala gani pamekukinaisha wewe msomaji utafutaye ilmu, wapi umeegemea na hoja gani ambayo imekutuliza moyo wako. Siku moja Abu Huraira aliulizwa na mtu akaambiwa, unaonaje mimi ninapokuwa na imamu wangu, mimi ni maamuma na habari ya alhamdu, si imam kasoma? Wakati huo masahaba wenyewe sasa wanaulizana. Abu Huraira akamwambia isome alhamdu hata ukiwa na imamu wako, kwa sababu akamsomea hadithi ya al-Qudusi al-Jalil. Ziko jawabu atakaojibiwe pale, itabidi ajibiwe imam peke yake, na Mtume aliivusha Suratul Fatiha. Kwa hivyo watu wa usuli alfiqhi wanasema kuvusha Mtume Suratul Fatiha pale ilikuwa pale al-Fatiha ni khasun walqiraatu bisurati amun, ile Qur'ani ikisoma sura nyingine mbalimbali baada al-Fatiha na imamu, ile imewahusu watu wote wenye kuswali, lazima wasikilize. Lakini al-Fatiha ni khasun, hichi kitu special makhsusi kimehusishwa kwa kila mtu, lazima peke yake akipate. Na katika usulul fiqhi qudima al-khasu ala al-amu, hutangulizwa kitu khususia kuliko kile amu, ikawa khususia kinapewa kipaumbele zaidi. Kwa hivyo jambo lenyewe ni ikhtilafia. Wewe tazama pahala gani moyo wako umetulia. Kama moyo wako umetulia kwa kuwafuata wao dalili zao kwamba al-Fatiha imam ndo yako wewe, kama utaamua kukaa kimya, basi haya, ujiweke tayari tu kwamba mimi hoja hii nitaitumia hata mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama nitaitumia hii. Siku nitaulizwa kwamba kwa nini hamna alhamdu, nitasema hivi, mategemeo yangu ni aya ya Qur'ani kadhaa kadhaa na hadithi kadhaa kadhaa. Na kama umeona do kwa hadithi zilivyo na mambo yalivyo, basi mimi ninaona bora niisome, na dalili unazo.
Na uwe tayari vile vile kujibu hata mbele ya Mwenyezi Mungu kiyama, wewe kwa nini ulikuwa na imamu wako na pale ikawa yeye imamu anasoma Al-Fatiha usitosheke na ukasoma na yako? Kama unazo hoja za kujibu za kutegemewa, basi itumie. Hakuna haja ya kugombana watu, hakuna haja ya kukhtilafiana, hakuna haja ya kutenguana kwamba imamu yule simfati kwa sababu hanipi nafasi mie ninapotaka kusoma alhamdu yangu na hivi na hivi. Hakuna haja, kwa sababu hayo mambo yamo ndani ya gurudumu la mas'alatun ikhtilafi, mambo ambayo yako tofauti yake. Mwenyezi Mungu anamwangalia kila mmoja akili yake na ilmu yake ataitumia vipi, na anangojewa kuulizwa wa ilmuka madha sana'ta fihi, na ilmu yako ulifanyia kazi gani? Sisi kama mambo yatakuwa simple sana, mambo yatakwenda mtu kupeketwa mpaka alipokaa darasani kasikia mengi na kaona mengi, na halafu anaambiwa wewe umepima vipi ile haki na batili, lipi umelichagua kulifuata pale? Anapimwa vile vile. Usimtegemee mwalimu peke yake tu, na wewe nafsi yako vile vile umo mtihanini, na wewe vile vile. Mwalimu binadamu naye huenda yeye elimu yake muelekeza upande fulani, na kwa hivyo kukhtilafiana, wamekhtilafiana maimamu, wamekhtilafiana masahaba. Walidhalika khalaqahum, na katika tabia hiyo Mwenyezi Mungu amewaumba watu watatofautiana kimawazo, lazima tofautiane, isipokuwa lengo lao linakuwa ni moja. Khitilafu zao zinakuwa katika furui, katika mambo ya matawi, katika branchi, lakini shina lao ni moja, la ilaha illa Allah. Na hawakhitilafiani katika kutengua kabisa suna ya Mtume, kutengua kabisa itikadi. Wanakhitilafiana kwa sababu dalili hii mmoja kaipata hivi na dalili hii mmoja kaipata vingine. Wanakhitilafiana katika dalili hiyo. Ndiyo hali ya kusoma alhamdu na kutokusoma alhamdu. Lakini kwa upande wa madhehebu ya Abu Hanifa, wale wafuasi wake, kwa hakika wao pamezidi mno pako pahala. Huku katika watu wengine sababu Shafi'i, Maliki na Ahmad bin Hanbali, wao sala ya kutoa sauti tu ndo iliyokuja khitilafu hii. Na wengine wakasema kwamba je, kama kutoa sauti huko anatoa lakini humsikii imam mbele huko anasema nini? Hapo kidogo watu wakageuza vile vile, wakasema do, kama humsikii itabidi usome alhamdu yako sasa. Humsikii do, itabidi usome. Kwa hivyo wale wale waliosema kwamba inatosha kiraa ya imam, basi hapa kidogo wakatofautiana katika matawi mengine, wakasema hasa hasa hapa hatumsikii, itabidi hukumu nyingine ipatikane sasa. Wengine wakasema ya kwamba mimi nimekuja kinkisha soma alhamdu yenyewe, sikuwepo alipoisoma hapo pahala pengine napo vile vile wakatilafiana tena vile vile. Wakasema la, madamu ulikuwa hupo hukusikia, basi hii sura hii ndio sura ya sala hii. Mwenyezi Mungu ameita sala sura hii, binafsi ya sala yenyewe imetegemea sura ile. Huna sura ile, huna sala manake. Basi wale Alhanafia wao kwao hata katika sala ya kunyamaza kimya, ya kuto kutoa sauti za mchana zile adhuhuri na laasiri, wao hata hizo kwao huwa hawasomi chochote, si alhamdu si sura. Hapo pana mushkili mkubwa. Lakini haya tuliyapita yote zamani muda mrefu, na tukayazungumza bitafsil kwa upambanuzi mkubwa. Kwa reference yake mtu anaweza kwenda dukani kwetu pale akachukua kaseti ambayo ina maudhui hiyo ya habari ya as-salatu ala al-imami, al-fatihatu ala al-imami wa ala al-mu'tam. Tulizungumza kwa urefu sana habari hiyo. Labda muulizaji ni mtu mgeni ndo kwanza amehudhuria sasa darasani. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Kwa leo tutafika hapa, tutakapokuja tutaondokea tena katika maudhui yetu tuliyoanza nayo ni makruhatu salati, tutaanzia hapo insha Allah. Baada ya kumaliza maudhui juu ya makruhati sala au ma yubahu fi sala, leo insha Allah tutaondokea katika maudhui nyingine, makruhatu sala, mambo yachukizayo katika swala. Yukrahu lilmusalli, inachukizwa kwa mwenye kuswali, an yatruka sunnatan, kuiwacha sunna yoyote, Min sunani salati, kutokana na sunna za swala almutaqaddim ambazo zimetangulia nyuma tumezitaja. Si vizuri kabisa, nachukiza mtu kuwa anaijua hii ni sunna ya swala kisha kaiwacha maksudi. Na asili ya karaha tumesema kuwa ni haramu, ndiyo maana ikawa jambo la chukiza, asili yake linakotoka ni haramu manake. Wayukrahu lahu aidan, na inachukiza kwake yeye mtu mwenye kuswali vile vile, ma yati, mbali ya hayo tuliyoyataja nyuma, bali kuna mengine yafuatayo vile vile. La kwanza, alabath, mtu kuwa anaswali huku anacheza cheza na mchezo wake anakichezea nini? Alabathu bithaubihi, anacheza na nguo yake, au bibadanihi, au anachezea sehemu ya mwili wake. Illa, isipokuwa haitokuwa ni jambo la kuchukiza, idha da'at ilaihi alhaja, pindi imeita haja kufanywa jambo hilo la mtu kujikuna labda kwenye mwili wake, au kuweka sawa nguo yake, labda ameona kwamba ninakaa vibaya mbele ya Mwenyezi Mungu, labda kwa mwanamume vifungo vya suruali amevikuta viko wazi, zipu iko wazi, akaamua kwamba nifunge vifungo. Hilo jambo litakuwa ni dharura. Sasa hatoambiwa anachezea nguo yake, na mwenye kujikuna kwamba anawashwa mpaka khushu ya swala inaondoka, kwamba nitajikuna kwanza hapa pahala papungue kule kuwasha ili apate kuwa na khushui, basi hiyo vile vile haitoambiwa kuwa anacheza na mwili wake. Ikiwa haja itaita kufanyika hilo, fa innahu hina idhin la yukrahu, kwa hakika wakati huo haitokuwa ni jambo la kuchukiza, kwa sababu dharura imemfanya alazimike kufanya vile. Lakini bure bure tu hivi hivi, ndevu zake kaziona nzuri sana, ika huku anaswali na mkono mmoja anapuna puna hivi, anapuna puna, anachezea, anaanguka vibaya sana. Au huku anaswali ikawa ameshughulishwa na vidole vyake, labda anapiga piga kwenye mkono hivi na hivi na hivi, na ameanguka sana, jambo la chukiza, na huenda swala ikafisidika baadaye kama atakuwa anafanya hivyo kwa muda mrefu, hakutanabahi. Na ikiwa na jambo hilo kalizoea kila kiswali. Na tabaan unaweza kumkuta mtu anaswali na huku anadatisha vidole kabisa, yumo ta ta ta, na huku anasali. Huyu ataambiwa anacheza na mwili wake. Kwani hujaona wewe wakati kudatisha vidole vyako sababu wengine na swala bwana? Una wakati mrefu unakaa kitako tu basi pahala barazani bure, kwa nini haikujii kudatisha vidole hivyo mpaka umeingia hapa mbele ya Mwenyezi Mungu? Sasa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na huku unadatisha vidole na Mola wako anakujibu kila unalomwambia katika sura al-Fatiha, kama tulivyoona katika mlango uliomalizika. Dalili ya habari hii, fa'an Muaiqibi qala, kutokana na Muaiqibi amesema, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuuliza Mtume, an mashi al-hasa, kutokana na jambo la kupangusa mchanga au kupangusa vijiwe vidogo vidogo, fi salati, ndani ya swala. Na wakati ule ilibidi sahaba aulize suala hili kwa sababu msikiti wa Mtume haukutandikwa chochote, juu kumeezekwa makuti ya mitende na kuta zake ni vigogo vya mitende, kwa hivyo kiasi cha kuzuia jua tu, na wakati mwingine halizuiliki vizuri, linapenya penya jua katika mwanya wa makuti. Kwa hivyo wanapambana na ardhi moto, mchanga moto, wakati mwingine unawaumiza. Kwa hivyo akisujudu vipaji vyao vinapata habari mchanga ulivyo moto. Sasa huyu sahaba anauliza, kama hapa nistahimili hivi hivi mpaka sala imalizike, nisipanguse kidogo hivi, naumia.
Basi alipouliza faqala, Mtume akamjibu akamwambia, la tamsahi lhasa, usipanguse mchanga, wa anta tusalli, na wewe umo ndani ya swala unasali. Fa in kunta la budda fa'ilan, lakini kama itakuwa hapana budi lazima ufanye, unaumia pengine, basi fawahida, fanya mara moja tu kiasi hivi, bali ustahamili mpaka swala ikimalizika utapangusa tena. Lakini wakati umo ndani ya swala kama hapana budi, basi mara moja tutoa. Labda kuna kijiwe kimekuganda kwenye kipaji cha uso na kila ukisujudu kinakuumiza katika ardhi, basi ondosha mara moja. Taswiyat alhasa, hiyo itakuwa ni mara moja kwa sababu ya kuweka sawa ule mchanga usikuumize. Taswiyat alhasa, kwa kuweka sawa ule mchanga usikuumize. Hadithi hii rawahu aljamaa, wameisimulia kikundi cha maimamu chote saba, akiwemo Bukhari na Muslim. Hiyo dalili ya kwanza, ambapo Albani hapo hakusema chochote kuhusu hadithi hiyo, ina maana ameikubali kwamba ni sahihi. Dalili ya pili, wa an Abi Dharr, na kutoka kwa Abi Dharr radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, idha qama ahadukum ila sala, atakaposimama mmoja wenu kwenye swala, fa inna rahmata tuwajihuhu, ajue tu kwamba rehma zimeshamuelekea yeye, au rehma zinamuelekea yeye wakati wote anapokuwa yuko mbele ya Mola wake anaswali. Kwa hivyo fala yamsahi lhasa, asipanguse vile vijichangachanga vilivyomwingia kwenye uso kidogo. Hadithi hii akhrajahu Ahmad, ameitoa Imam Ahmad wa ashabu sunani, pamoja na watu wa sunna. Ama hii kidogo Albani anayo maneno machache anataka kusema kuhusu hadithi hii. Anasema qauluhu tahta raqam wahid, kuhusu makruhati sala, katika nambari moja hii tunaendelea nayo, jambo la kwanza hilo, alipokuja na hadithi wa an Abi Dharr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha qama ahadukum ila as-salati fa inna ar-rahmata tuwajihuhu fala yamsah al-hasa, akhrajahu Ahmad wa ashabu sunani. Anasema qultu, mimi hapa nimesema wa fihi, na ndani ya hadithi hii kwa upande wa mategemezi yake, indahum Abul Ahwasi, mbele ya hao alowataja maimamu hawa Ahmad wa ashabu sunani, kwa hakika wote pamoja mtu mmoja yumo anaitwa Abul Ahwasi, miongoni mwa watu waliopokezana hadithi hii. Na huyu Abul Ahwasi wa huwa majhulun, ni mtu asiyejulikana katika watu wa hadithi. Tayari hadithi ikipatikana mtu asiyejulikana, basi inaingia dosari. Lakini pamoja na hayo anasema Albani, naam, tunakubali pia. Akhrajahu Tayalisi, ameitoa hadithi hii imam mwingine Tayalisi zaidi ya huyu Ahmadi pamoja na ashabu sunani, ameitoa Tayalisi fi masnadihi, katika masnadi yake, na amekuja vile vile an Abi Dharr, kutoka na Abi Dharr huyu huyu wa hapa, na kaileta mukhtasiran, kwa ufupi. Qala, akasema hivi, saaltu rasulallahi, nilimuuliza mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, an kulli shay'in, kutokana na kila kitu nimemuuliza Mtume, sikumwachia mie, hatta an mashi lhasa, mpaka kutokana na kupangusa mchanga nilimuuliza, hapa pana nini, hapa inafaa au haifai? Faqala, Mtume alinambia wahidatan, mara moja tu kiasi hivi basi, sirejee mara kwa mara hivi, utajiharibia sala yako. Ama hiyo anasema Albani imekuja katika njia nyingine Imamu Tayalisi, hiyo kwa hakika wasanaduhu sahihun, mategemezi yake ni sahihi. Sasa hapa wale wasiomuelewa Albani katika vitabu vyake Ndiyo maana wataona kama kwamba anajigonga yeye mwenyewe kwa mwenyewe. Hadithi amesema kwamba ni dhaifu mara moja, ndani yake kuna mtu lakini katoa sababu, kuna Abul Ahwasi mbele ya maimamu hao hao Ahmadi na watu wa Sunna, kwao wanasema kwamba huyu mtu majuhulun, wao wenyewe maimamu. Kwa hivyo yumo bwana huyo katika hadithi hiyo, lakini hadithi hiyo imekuja kutajwa tena na Imamu Tayalisi kwa njia nyingine, ama hiyo nyingine ni sahihi, na sahaba msimuliaji ni yule yule Abu Dharr, ambayo imekuja kwamba muulizaji alikuwa ni Abu Dharr. Nimemuuliza Mtume mimi kutokana na kila kitu, mpaka jambo la kupangusa mchanga wakati mtu anaswali kwenye uso wake, basi Mtume aliniambia mara moja tu kiasi fanya hivi. Ama hiyo mategemezi yake ni sahihi. Naam. Wa huwa fil musnadi, nayo hadithi hiyo iko katika kitabu Musnad nambari 470. Walam yuridhu murtabahu, lakini la kusikitisha, anasema Albani, huyu mwenye kusimulia hadithi hii Imamu Tayalisi hakuitajia cheo chake hadithi hii, daraja yake hadithi hii hakuitajia. Al-Sheikh Abdurrahmani As-Saati, mtu mmoja aitwaye Abdurrahmani As-Saati kaisimulia hadithi, hakusema daraja yake iko vipi katika usahihi wake. Fi babihi, katika mlango wake, min Manahatil Maabudi, kutoka kwenye kitabu Manahatil Maabudi. Fakaannahu dhahala, kama kwamba amedharau hapa, kwamba akaona kwamba haina haja kutaja masnadi, kumbe ni kitu muhimu sana hicho. Unapozungumza hadithi halafu ukaitajia na masnadi yake, yeye kama kwamba alidharau. Na kama hakudharau, au istaghna anhu biriwayati, labda alitosheka na masimulizi alula, yale ya mwanzo, ambayo masimulizi ya mwanzo yuko mtu asiojulikana. Haithu auradaha, utaona hadithi ya mwanzo ameitajia masnadi yake. Fa in kana faala hadha, ikiwa kafanya hivi kwa kudharau hii sahihi, asihitajie cheo chake, akaiwacha hivyo hivyo ilivyo, na ile hadithi ambayo ina mtu asiojulikana ndo akaizungumzia masnadi yake kwamba ni sahihi na hivi na hivi, kama kafanya hivyo, fahuwa aibun kabirun, hiyo ni aibu kubwa sana kwa watu wa hadithi. Kuiwacha hadithi sahihi asihitajie masnadi yake, akahitajia masnadi yake hadithi dhaifu, hiyo ni aibu kubwa sana kwa watu wa hadithi. Fi hadha alkitabi, ndani ya kitabu hicho. Kwa nini? Liannahu min babi, kwa sababu hapo inakuwa ni kuingia kwenye mlango wa usuli alfiqhi unaosema hivi, unasema atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, kama walivyotaka Mayahudi kumwambia Nabii Musa, muombe Mola wako atuteremshie sisi min bakliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha, mboga tupate kidogo ardhini humu, na matango, vitunguu maji, vitunguu thomu na hivi na hivi. Tumechoka hii manna salwa, manna salwa, ina kinaisha tena, taabani sisi. Hebu mwambie Mola wako Musa atubadilishie kidogo. Basi jawabu iliyokuja ni kwamba atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mnataka mbadilishiwe kwa kitu ambacho duni kabisa kuliko kile bora kabisa ambacho Mwenyezi Mungu amekupeni, chakula cha miujiza, chakula cha ajabu kabisa na kina faida nyingi katika mwili. Na katika upande wa hadithi, mtu anapochukua hadithi dhaifu akaitajia masnadi, akaiegemea, akaiwacha sahihi ipo na kaitaja akaizungumza, halafu akaiwachilia mbali, asihitajie cheo chake hadithi hiyo, ama hiyo inakuwa ni aibu kubwa kwenye mlango huu. Inakuwa kama Mayahudi waliochagua kitu kibaya wakaacha kitu kizuri. Hayo ni machache katika kuyazungumza. Albani ameidhoofisha hadithi aliyoitaja Said Sabiq ndani ya Fiqh Sunna, lakini wakati huo huo ameitajia ile sahihi yake iliyopo. Kwa hivyo jambo hilo la kupangusa mchanga mara moja ni kitu ambacho kipo katika hadithi sahihi, vile vile ipo. Mtume kasema kama hapana budi basi mara moja unaweza kufanya hivyo, lakini usirejee mara kwa mara ikawa tena kama unafanya mchezo, mara nyingine zilizobaki stahamili.
Seuze tena katika misikiti ambayo ni yetu sisi, hii ishatandikwa uzuri kabisa, labda kama kimekuganda kitu kidogo hivi, hakikukeri hakikuumizi, kiachilie mbali, wewe endelea tu, kwa sababu shetani ataanza kukuchezesha, kukwambia pangusa mara ya kwanza, pangusa mara ya pili, na akili yako yote anaichukua kwamba sasa we unajali vile vitu vya kukuingia usoni zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na unaoyasema. Maana binadamu anataka sababu ndogo ya kumtoa kwenye swala, ndogo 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 tu. Hata jambo hilo vile vile linaweza kumfanya mtu akashughulika sana na vitu usoni kwake vilivyo, na iko kila mara yuko papatu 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 papatu, mambo yanaharibika. Kwa hivyo kama hapana budi mara moja tu, ili kujiweka sawa kwa ile khushui yako isiondoke. Kuna kitu kinakuudhi, mara moja unaweza kukiondosha. Taib, tunarudi katika fikra sunna tena. Anataja hadithi nyingine, wa an Ummi Salama, na kutoka kwa mama yetu Ummu Salama radhiyallahu anha, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li ghulamin lahu, Mtume alisema kumwambia kijana wake, yuqalu lahu Yasaru, anaitwa kijana huyo kama ni mtumishi wake, Mtume alikuwa akiitwa Yasaru. Wakana, na alikuwa kijana huyo qad nafakha fi salati, amepuliza ndani ya swala. Mtume akamwambia, katika baadhi ya vitabu imekuja vitabu vya mwanzo kabisa, tariba wajhaka lillahi, umeingia mchanga uso wako, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usishughulike wewe, unapuliza nini? Uso wako umeingia mchanga wakati umo ndani ya ibada, si kama umeanguka wakati katika michezo. Hapana, uko katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usishughulike, endelea tu madamu hakuudhi. Katika baadhi ya nuskha za vitabu vya mwanzo imekuja tariba, lakini katika vingine vilivyoendelea vitabu imekuja kwa shadda hiyo re, yani tarib wajhaka lillahi, wacha uingie mchanga uso wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unashughulika nini wewe? Unapuliza nini? Imekuja tarib kwa fi'il amri, wacha uingie uso wako mchanga lillahi, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usishughulike hiyo, huna hasara hapo wewe. Rawahu Ahmad, hadithi ameisimulia Imam Ahmad biisnadin jayyidin, anasema kwa mategemezi yaliyo mazuri sana. Lakini Albani hapa anayo machache ya kuzungumza vile vile kwenye hadithi hii. Anasema wa qawluhu wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lighulamin lahu yuqalu lahu Yasaru wa kana qad nafakha fi salati tariba wajhaka lillahi, rawahu Ahmad biisnadin jayyidin. Anasema Albani, qultu kalla, hapana, sio kwa mategemezi mazuri sana. Laisa bijayidin, si mazuri sana mategemezi. Kwa nini si mazuri? Fa inna fihi inda Ahmad, kwani katika hadithi hii mbele ya Imam Ahmad ambaye ndiye alosimulia hadithi hii, wa ghairihi, na maimamu wengine wasiokuwa yeye, kuna mtu mmoja anaitwa Aba Salihin ambaye huyo ni maula ali Talhata, ni mwachwa huru wa watu wa Talha, wala yu'rafu, mtu huyo hajulikani vile vile, kama qala Dhahabi, kama alivyosema Imamu Dhahabi. Kwa hivyo kama kuna mtu asiyejulikana, usiseme hadithi mategemezi yake mazuri sana, yameharibika. Wa ashara al-Hafidh, isitoshe ameashiria Imam Hafidh ila annahu linu lhadithi, kwamba mtu huyu ni mtu mwenye kutoa hadithi laini, si nzito. Thumma inna sawaba, kisha hakika jambo lilokuwa ndilo la ukweli, fi dhabti lhadithi, katika kuihifadhi hadithi hii imekuja tamko tarib wajhaka, kama tulivyosema kwa fi'l amri, kama fil musnadi, kama ilivyokuja katika kitabu Musnadi. Walaalla ma fil kitabi khata'un, na huenda ikawa kwenye kitabu kuna makosa matba'iyun, ya upigaji wa chapa.
Waqad sahahahu almuallifu, lakini muandikaji wa kitabu cha Fiqh Sunna amekuja kusahihisha fi tabaati aljadida, katika chapa mpya akaandika tarib na siyo tariba. Kwa hivyo imekuja katika baadhi ya vitabu imekuja tarib, baadhi ya vitabu imekuja tariba, na hiyo taribu itakuwa labda njia ya makosa. Usahihi ni ile tariba, si kama Mtume anamwambia tia mchanga uso wako kwa ajili ya hivi na hivi, pana ni kwamba tariba, umeingia mchanga uso wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usishughulike wewe na kupuliza puliza. Si kama anamwambia kwa makusudi tia mchanga uso wako. Hiyo kwa hakika imekuja kwa njia ya makosa katika baadhi ya chapa. Haya ametaka kuyanabihisha tu Albani kwamba mategemezi ya hadithi si mazuri sana, ndani yake kuna mtu asiyejulikana, tena ni mtu mwenye kutoa hadithi zilizokuwa laini laini, hazina nguvu, lakini imekuja kama hivyo. Tunarudi katika fiqh sunna tena vile vile. Sasa tunaingia sehemu ya pili katika mambo yachukizayo ndani ya swala. Jambo la pili katika yachukizayo, atakhassuru fi salati, ni jambo la kutumia kiuno katika swala. Kutumia kiuno ndo nini? Tutaeleza baadaye. Fa an Abi Hurairata qala, kutokana na Abi Huraira amesema, naha Rasulullah, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, anil ikhtisari fi sala, kutokana na utumiaji wa kiuno katika sala. Rawahu Abu Daud, hadithi amesimulia Abu Daud. Waqala, na akasema, yani tafsiri yake sasa nini maana ya kutumia kiuno? Yani yadau yadahu ala khasiratihi, anaweka mwenye kuswali mkono wake au mikono yake juu ya kiuno chake, yani kasimama kwa dharau za mwisho. Na hayo mambo hayo mpaka leo yapo. Ukipata nafasi watizame tu wenye kuswali, utaona kaiwachia mtu mikono yake katika sehemu ya kiuno kabisa, pozi hayupo kabisa, kaiwachia kabisa kabisa hivi, na iko sehemu ya mikono kabisa, kiunoni kabisa mikono ipo. Hilo jambo Mtume kalikataza kabisa, kwa sababu sheti mwenye kuswali ajijue tu amesimama mbele ya nani. Uwekaji wa mikono ule wa pozi kwenye kiuno chake, anaweza akazungumza na kiongozi wake aliyemtawalia kwenye nchi yeye. Siku alipata nafasi kaitwa pahala hivi, anaulizwa maswala hivi, anaweza akamsimamia mbele yake namna kama hiyo? Atasimama kwa heshima zote na taadhima zote, hata kama si askari hapo alipo, lakini atajua kwamba hapa ni kaze mguu. Hatoregeza mguu, ataukaza, kwa sababu anajijua kwamba hapa niko pahala pengine. Sasa hatofanya pozi kama hizo. Na isitoshe imekuja waziwazi, Mtume kaeleza wapi pa kuweka mikono kwa maneno na kwa matendo. Sahaba wake Wail ibn Hujur na Ulbi Tai, wote hawa wanasimulia ya kwamba tumeswali pamoja na Mtume na tukimuona mikono yake akiweka juu ya kifua chake kwa heshima zote na adabu zote mbele ya Mola wake. Hakuwa Mtume wa Mungu akifanya maskhara katika sala. Na isitoshe kakataza kuweka mikono sehemu nyingine kama kiunoni, wapi wapi. Wala hakuna hoja vile vile katika kuweka upande wa kushoto, yani kwenye moyo mtu kabonyea kidogo hivi, haikuja riwaya yote namna kama hiyo. Wala haikuja vile vile chini ya kitovu, haikuja. Na chini ya kitovu ndo unaingia kwenye maeneo ya kiuno hapo tena, ambapo Mtume kakataza hilo vile vile. Alipoweka Mtume ni ala sadrihi, juu ya kifua chake. Na inakubalika kwa wanadamu kwamba kifua ni chanzo cha mwili wa mwanadamu, na hapo ndipo pahala panapoonesha heshima yote mwanadamu anapomheshimu mtu ni kumkamatia kifua. Hata anapoamkiana watu, kwa mfano mmoja yuko mbali kule na mwingine yuko huku, basi kwamba tushaonana imetosheka, mmoja anamfanyia mwenzake hivi naye anajibu hivi vile vile. Hendi kwenye kiuno huko, tumboni huko, kwenye kitovu huko, hapana. Hapa ndipo anapomkamatia hapa, kwamba nimekuona na kwa hivyo nakuamkia, na yeye anaitikia vile vile.
Hiyo ni sehemu ambayo watu wanaikubali kwa ni sehemu ya kifua na ni sehemu ya heshima, na ukitaka kuifanyia mazoezi uihakikishe, jaribu kuweka mikono yako kwenye kifua ukiwa unaswali, utajihisi hasa kwamba sasa niko mbele ya nani, na mpaka ile staili yako yote ya kuswali itakuwa inaonekana wazi wazi kwamba sasa unaswali kwa khushui. Lakini juu ya kifua wengine wanakiuka, wanakwenda kwenye shingo, haikusemwa kwenye shingo. Na uwekaji wenyewe wengine wameuelewa vibaya, na mara nyingi tunasawazisha, lakini bado inaonekana kwamba hawajafahamu watu. Wanaweka kwa namna ya msalaba, namna ya cross, anaweka hivi mtu, haikuja hivi. Ni kulaza kiganja cha kushoto juu yake na cha kulia kinakaa sawa sawa. Unatumia shimo la mkono wako la kiganja na kuweka kwenye kiwiko sawa sawa, ama kwenye shimo lake au kwenye kiganja chenyewe. Yote hayo yamejiri kwa Mtume, baadhi ya siku akiweka hivyo, baadhi ya siku hivyo, na baadhi ya siku akiweka hapa kabisa. Mikono inalala kwenye kifua uzuri kabisa, haikuwa kwa njia ya msalaba namna kama hiyo. Wengine wameifahamu vibaya, waliposikia mkono wa kulia unakaa juu ya wa kushoto, ina maana wa kushoto anaweka chini hivi yeye na wa kulia juu hivi kabisa. Na pelelezeni mtawaona. Yeye kafahamu kwamba kushoto iko chini kama hivi down kabisa, na ile wa kulia uko juu, kwa maana above, uko juu yake namna kama hivi. Kwa hivyo anapanga hivi yeye.